Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari maridhawa za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kufikishia mezani ni kuhusiana na Da Young African, ambapo kwa hivi sasa wanakwenda kucheza mchezo wao mwingine wa kombe la mabingwa barani Afrika katika msimu huu mpya wa mashindano mwaka 2024 na 25. Bwana wewe kama ni mwana Yanga kindakindaki, mwananchi kindakindaki, usisahau kulike video yetu hii pamoja na kuweza kushare katika majukwaa mbalimbali ya kijamii. Habari ambayo tunapenda kufikisha mezani leo ni kuhusiana na kikosi ambacho kimeweza kusafiri kutoka jiji la Dar es Salaam Tanzania kuelekea kule Ethiopia kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao utapigwa pale katika nchi ya Ethiopia. Magolikipa ambao wameweza kusafiri na timu ni pamoja na Djigui Diarra Skin Protector, Abu Twalibu Msheri, Komenyi Abakar, lakini kwa upande wa walinzi ni Dickson Job, Ibrahim Abakar, Ibrahim Abdalla, Kibwana Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto, Boka Isaka, Yao Kouassi Attohoula pamoja na Azizi Andabwile. Lakini kwa upande wa viungo wameweza kusafiri na timu ni Mudathir Yahya, Abubakari Salum Sure Boy, Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli, Dennis Nkane, Clatous Chota Chama, Shekan Hamisi, Khalid Aucho, Jonas Mkude, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua. Lakini kwa upande wa forwards ama washambuliaji ambao wameweza kusafiri na timu ni pamoja na Clement Mzize, Prince Dube Mpumelelo pamoja na Jean Othos Baleke pamoja na Kennedy Musonda. Hao ndio maforward ambao wameweza kusafiri na timu kuelekea kuikabili timu kutokea pale nchi ya Ethiopia katika mchezo muhimu ambao unakwenda kupigwa ugenini. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Je, Da Young African ataweza kuibuka na ushindi wa mabao katika mchezo huo na kuweza kurudi nyumbani na pointi tatu muhimu? Shuka hapo neno kutoa, unatoa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.